Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Naam. Naam.
Kumbukeni waliposema malaika,
Ehe. Sikiza, hii ni habari ya Yesu kwanza kabla hajazaliwa. Malaika walitumwa na Mungu kwenda kwa Mariamu, wakamletea habari. Sikiza habari waliomletea ndani ya Qur'ani. Ehe.
ee Mariamu,
Wanamwambia, ewe Mariamu,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mungu anakupa habari njema wewe Mariamu.
za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mpe microphone. Kwanza kabla tujafika kwa Yesu, Qur'ani inatuambia malaika walitumwa na Mungu wakaenda kwa Mariamu wakamwambia atazaa mtoto bila ya kuwa na mwanaume. Unakubali hayo maneno? Mariamu alipata mimba bila mwanaume?
Hiyo ni uongo.
Alikuwa na mwanaume?
Si hata ukiangalia silikuwa Adam na Hawa.
Sio Adamu na Hawa.
Kwanza alikuwa Adam, alafu akafikiria hata kwa peke yake mwanaume, akatoa pafu moja akapata msaidizi. Ndio.
Asante. Mimi sijauliza hivyo, nimeuliza kuhusu Yesu. Mariamu alikuwa na Bwana ndiye akapata Yesu?
Hapana.
Hakuwa na Bwana, si ndio? Ehe, sikiza Qur'ani inasema sasa Yesu ni nani?
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
Bali sikiza, kwa kutamkwa tu neno litokako kwake Mungu
la kumwambia zaa,
la kumwambia Mariamu zaa,
ukazaa pasina kuingiliwa.
ehe, jina la yule mtoto utakayemzaa ni Masihi Yesu mtoto wa Mariamu.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Mpe microphone. Kumbe Qur'ani inatuambia Mariamu anaambiwa atapata mtoto, na akizaa ule mtoto atajua huyu mtoto ni mtoto wake. Mpata vizuri eh? So Yesu ni mtoto wa Mariamu, lakini ni nabii wa Mungu. Malizia Qur'ani.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Tena ni mwenye heshima katika dunia na akhera. Ehe.
na miongoni mwa wale waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Tena Yesu ni wale wamepelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Maana yake kuna Mungu na kuna Yesu, wale wamepelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Malizia.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake,
Naye huyu Yesu maneno ehe, ehe. Sikiza, na katika utu uzima wake, maana yake atakuwa mtoto na atakuwa mtu mzima. Malizia.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Na atakuwa katika watu wema kabisa, kwa sababu yeye ni mtu. Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa?
Ehe. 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 Na ehe.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Mwenyezi Mungu na uliambia basi 49.
Anapohukumu jambo uliambia kuwa, basi likawa. Na Mwenyezi Mungu 49, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ehe. Hey, patie microphone. Kumbe Yesu amezaliwa kwa njia ya miujiza, ana mama hana baba, lakini yeye ni mtoto wa Mariamu na ni katika watu wema kabisa, na ni mtume ametumwa na Mungu kwa wana wa Israeli. Ndio Qur'ani inatueleza. Napata vizuri eh?
Nimekupata.
Na inatuambia huyu Yesu sio Mungu, yeye ni mtoto wa Mariamu na ni binadamu, kwa sababu Mungu huumba anavyotaka. Anapotaka jambo huliambia kun fayakun, jambo liwe likawa. Alipotaka kuwe mbingu alisema kuwe mbingu zikawa. Alipotaka kuwe ardhi alisema kuwe ardhi kukawa. Mungu anaumba na neno lake, akisema kun fayakun, jambo liwe linakuwa. So Yesu ni mtoto wa Mariamu, lakini ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ana cheo ya unabii. Is a prophet of Allah, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12, lakini alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Huyo ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Tunamwamini sisi Waislamu kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na una ya ziada? Una ya ziada?
Basi hapo naona hakuna tofauti ya Islamu na
Ongea kwa sauti nikusikie masikio yangu.
Nasema venye nimesika hiyo Korani venye imesoma, hakuna tofauti sana venye tunasoma kwa Biblia na Korani.
Naam. Naam. Na Qur'ani. Asante. Tofauti iko lakini sio kubwa vile, kwa sababu kuna watu wengine hawaambii watu ile ukweli ulioko, kwa sababu kuna watu wengine katika Biblia watakwambia Yesu ni mtoto wa Mungu, watakwambia Yesu ni Mungu, au watakwambia Yesu hivi na hivi, lakini katika Qur'ani inamuweka katika daraja moja, inamuweka yeye ni nabii wa Mungu, wala hakuna mkubadilika katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Na yeye alikuwa na mamake, na mamake alikuwa ni Muislamu, na yeye pia alikuwa ni Muislamu. Maanake Mungu ni mmoja, haiwezekani atume Yesu amwambie lete Ukristo duniani. The same God amtume Musa amwambie lete Uyahudi duniani. The same God amtume Muhammad amwambie lete Uislamu duniani. Huyo Mungu atakuwa anapeleka watu hivi hivi, na Mungu hawezi peleka watu hivyo. Mungu amepatia hawa manabii wote dini moja ya Uislamu. Musa alikuja na Uislamu, Ibrahimu alikuja na Uislamu, Yesu amekuja na Uislamu, Muhammad amekuja na Uislamu. Njia ya kwenda kwa Mungu ni moja, ya pili ni ya kwenda motoni. Haiwezekani kuwe na dini mbili duniani wakati Mungu ni mmoja. Haiwezekani. Kabla hujapatiana maiki, wewe umechukua ama unasemaje? Kunawezekana kuwe na njia mbili na wakati Mungu ni mmoja na sheria ya Mungu ni moja. Mungu anasema usiue, usiibe, usizini. Hiyo sheria ya Mungu ni moja, haibadilishi ukalete yako ya kando. Lazima ufuate zile sheria za Mungu. Tofauti nyingi zinatokea ni kwamba upande wenu huwa mnaomba Mungu lakini hamwabudu Mungu. Kuna tofauti ya kuomba na kuabudu. Hata mwizi anaomba, mwizi anasema Mungu nisaidie leo nikienda nisishikwe. Unanipata vizuri eh? Hiyo ni maombi ameomba, lakini kuna ibada, lazima utekeleze ibada. Sijui kama umenipata. Ndugu yetu angetupunguzia kidogo tungefurahi sana. Umenipata eh? Ndio hiyo.
Nimekupata hapo, nimekupata.
Kuna tofauti ya kuabudu na kuna tofauti ya kuomba. Kuomba unaweza ukaomba ukitembea, lakini kuabudu hauwezi kuabudu ukiwa unatembea. Kuomba unaweza omba ukiwa umelala, kuomba unaweza omba wakati wowote, lakini ibada lazima kuna specific na namna ya kutekeleza ibada. Ibada unatawadha na maji, tena unapeleka kipaji ya uso chini, hiyo ndio unatekeleza ibada. Lakini kuomba unaomba hata ukitembea, unaambia Mungu leo nipe riziki, na unatembea barabarani. So kuna tofauti ya kuomba na tofauti ya ibada. Sasa nyinyi huwa hamfanyi ibada, lakini huwa mnaomba, lakini ibada hufanyi. Kwa sababu
Ibada iko.
ibada, sikiza, sisi tunafanyaje na wewe uniambie mnafanyaje. 22:77 Qur'ani, alafu unipe yako.
Katoliki, wa SDA, Waislamu, ile siku unaenda kuabudu Mungu ndio ibada yako.
Kwanza Waislamu,
Umeacha kazi siku moja.
sisi hatuachi kazi. Na ukiacha kazi katika Uislamu, labda wewe mwenyewe una hela zako, unataka tu kupumzika. Hakuna mahali unaambiwa uache kazi. Waislamu unafanya kazi kila siku na unaabudu kila siku. Muislamu hana specific day ya kufanya ati ibada. Muislamu anafanya ibada kila siku ya Mungu.
Friday siko.
Friday Muislamu anaswali mara 5 kwa siku ya Friday. Leo tunaswali mara 5, kesho tutaswali mara 5, Ijumaa mosi tutaswali mara 5, Ijumaa mara 5. Kila siku ni mara 5 kwa Muislamu. Hakuna ati Ijumaa peke yake ndio anaenda kuabudu, hakuna huyo Muislamu. Muislamu anaabudu kila siku mara 5. Sikiza habari kwanza, 24:36 baba, alafu turudi hapo. Qur'ani 36.
24:36.
Naona ameanza kuelewa. Alafu nimfunze kitu, nyinyi hamwabudu. Ibada ina vitendo, sio kama maombi. Maombi unaomba ukiwa umeketi chini, ukiwa unatembea, lakini ibada ina vitendo, lazima ufanye vitendo ndio uabudu. Hiyo ndio tofauti, na hapo tu ndio hamjaelewa. Mkielewa ibada, basi mnakuja katika njia ya haki, mnakuwa Waislamu. Sikiza habari 22, 24:36.
Inasema waonekane
Ehe. Sikiza, Waislamu wanaambiwa waonekane
kwa kusali nyakati tano
nyakati tano, tunaonekana kwa kila msikiti tukisali kila siku. Ehe.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake,
Ehe. Na humo tena kwa misikiti linatajwa jina la Mungu. Ehe.
yaani misikiti.
Yaani misikiti Waislamu wanaabudu kila siku mara tano, sio kama wewe unagojea siku moja uabudu, hii zingine unapiga rap vizuri. Lazima uabudu kila siku. Sasa ibada unaabudu namna gani? 22:77 Qur'an.
22:77 inasema, enyi mlioamini, salini,
Naam. Ehe. Enyi mlioamini, sikiza, ndio unasikia tunaenda kusali. Saa hiyo ndio tunaenda kufanya ibada. Ehe.
rukuuni
Katika kusali tuna rukuu namna hivi, unakaa namna hivi. Ehe.
na sujuduni na muabudu Mola wenu,
Atulia na sujuduni, maanake tunasujudu, tunapeleka uso wetu chini. Malizia.
na muabudini Mola wenu.
Sikiza, wakati tunasujudu ndio tunamwabudu Mola wetu. Kama hujawahi peleka kipaji yako ya uso chini, haujawahi abudu. Ni kuomba huwa unaomba. Kuomba unaweza omba ukiwa umepiga magoti, ukiwa umesimama, ukiwa umefanya kila kitu, lakini ibada, kuabudu, lazima upeleke uso wako chini namna hivi. 7:3 Nyakati wa pili ndio nikuonyeshe ibada lazima upeleke uso chini. Hiyo ndio kitu ambayo hamjawahi kufunzwa kuhusiana na ibada na maombi. Ni vitu mbili tofauti. Mtu yoyote, binadamu yoyote akiabudu lazima apeleke uso wake, kipaji ya uso wake chini. 7:3 Nyakati.
7:3 Nyakati inasema, wakatazama wana wa Israeli wote
Ehe. Sikiza, nayo Biblia inasema wana wa Israeli wakatazama wote. Ehe.
uliposhuka ule moto,
Uliposhuka ule moto.
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi,
Ehe. Ehe. Hii ndio nchi, wakasujudu kifurifuri hata nchi, wana wa Israeli. Ehe.
sakafuni wakaabudu.
Sakafuni wakaabudu, si wakaomba, wakaabudu. Kuabudu, wana wa Israeli wakiabudu wanapeleka uso wao chini hivi. Waislamu wakiabudu wanapeleka uso chini. Ibada lazima ugusishe uso wako chini. Mpe maiki. Hiyo ndio ibada imekubalika kwa Qur'ani na kwa Biblia. Lazima upeleke kipaji ya uso wako chini. Lakini maombi mnayoenda kuomba, hiyo ni vitu vingine tofauti. Kumbe wewe tangu uzaliwe haujawahi mfanyia Mungu ibada, na Mungu amekuumba na akakuleta duniani ili umwabudu, sio kila siku umuombe. Wewe unasema Mungu nipe chumvi, ndio anakupa, anakupa, lakini lazima ufanye ibada sasa, na ibada ni vitendo. Nielewa?
Hapo nimekuelewa, lakini
Ehe. Lete hiyo lakini.
hiyo ibada
Ehe. Na Yesu alifanya hii ibada hii ya kupeleka uso chini.
hata Wakristo tunafanya ibada
Mnapeleka uso chini.
peleki uso chini, ndio nakwambia.
Sasa wewe hauwezi kuwa unafanya ibada hiyo. Ibada lazima upeleke uso chini. Yesu alipeleka uso chini. 26:39 kitabu cha Mathayo. Lazima upeleke chini. Hiyo haina shortcut, hiyo hainanga shortcut, hiyo lazima. And Jesus going a little farther, he fell on his face to the ground. Sikiza habari. 39.
26:39.
Naam.
Akaendelea mbele kidogo,
Naona anapiga story. Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli.
Sikiza, akaanguka kifurifuri. Kuanguka kifurifuri ni kupeleka paji yako ya uso chini. Ndio alikuwa akiomba na kuabudu akiwa amepeleka hii paji chini. Na hii ndio watu wengi wataenda motoni kwa kukataa kupeleka paji yao ya uso chini, kwa sababu ndio Mungu ameamrisha watu wote wafanye ibada hivyo. Malaika wenyewe wanafanya hivyo. Malaika, pe microphone. Malaika wakiabudu wanapeleka uso chini, sio wewe binadamu. Ndio Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Malaika huko wanamsujudia Mungu na sisi binadamu tunamsujudia Mungu. Unapeleka kipaji yako ya uso chini. You humble yourself to your creator. Hiyo ndio ibada. Sasa kama hujaifanya hivyo, ujue tangu uumbwe haujai muabudu Mungu, na inafaa Mungu umfanyie ibada namna hiyo.
Lakini unajua kwa ile miaka niko naye kiasi, kila kanisa iko na desturi yao ya kuabudu Mungu.
Na hiyo haikuangi hivyo. Mungu hauwezi kanisa yako ipange desturi ya kumwabudu Mungu.
Ndio unaona
Mungu ndiye amepanga desturi sisi namna tutakavyomwabudu. Hatuabudu Mungu tunavyotaka sisi, tunaabudu Mungu anavyotaka yeye. Sasa kama kanisa yako imekaa chini ikapanga mikakati ya kuabudu Mungu, basi wamekosea, kwa sababu Mungu hapangiwi mikakati. Unaabudu Mungu anavyotaka yeye na alivyopanga yeye Mungu, na alivyopanga Mungu ni upeleke uso chini. Lakini wewe ukikaa na watu wako mkipanga mikakati yenu, hiyo ni yenu, Mungu hatambui hiyo. Kwa sababu wewe unasema mmepanga mikakati yenu namna mtakaabudu Mungu, hiyo ni yenu, sio ya Mungu. Mungu anataka umwabudu anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Wewe huwezi abudu Mungu unavyotaka, unamwabudu anavyotaka yeye Mungu. Mungu amekwambia ukimwabudu upeleke uso chini, short and clear. Hiyo ni Mungu ndio amesema. Ni ukubali au ukatae. Ukikataa na kuweka motoni. Hauwezi kwenda kutengeneza mwambie wewe Mungu, wacha mimi nitengeneze yangu, nitakuabudu nikiwa nimelala. Mungu atakutia motoni.
hata sisi Wakristo tunaweka magoti chini. Ndio nakwambia
Magoti chini. Ya sasa magoti ni yenyu mmejitungia, kwa sababu Biblia imesema upeleke uso chini, wewe umekataa ya Mungu ukatunga yako. Na Yesu anasema pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. So Mungu hakukwambia upige magoti, Mungu amekuambia upeleke uso wako chini. 22:7 kitabu cha Ufunuo Yohana. Niende kwa huyu mwingine. Unajua tatizo yenu ni moja tu, huwa mnampangia Mungu. Badala Mungu ndio awapangie. Mungu ndio amepangia binadamu. Mungu anakuambia ishi hivi, kaa hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sio wewe umpangie Mungu. 22:9 Ufunuo Yohana.
7:9
Sikiza wewe baba, nikumalizie hiyo.
inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Sikiza, naye akaniambia, angalia, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki,
na kila mtu anayeshika maneno ya kitabu hicho cha Biblia,
msujudie Mungu.
mumsujudie Mungu. Mpe microphone. Mungu anasema yeyote anayeshika maneno ya Biblia amsujudie nani?
Mungu
Apeleke uso wake wapi?
chini.
Sio mimi nimesema, ni Mungu ndiye amesema. Sasa wewe panga yako tofauti na ya Mungu. Hiyo ndio inaitwa kumpinga Mungu. Kwa sababu Mungu anakuambia fuata hii njia, wewe unamwambia hapana, wewe Mungu acha mimi nitengeneze yangu. Hiyo umempinga Mungu. Mungu anasema wote anayeshika maneno ya kitabu hicho amsujudie Mungu, apeleke nyuso zao chini. Sio mambo ya kupiga magoti. Hiyo ni yako, umejitengenezea, na hauwezi kujitengenezea njia zako na ukafaulu. Mpe huyu mwingine kama naye ana swali. Umepata swali sasa? Hebu niwaone Waislamu hapa. Waislamu. Tuweke chini. Wakristo. Wakristo ni hao wawili eh? Wakristo. Njooni mnisalimie nyinyi vijana wawili. Niwasalimie wewe na huyu mwingine. Vaa tu kofia yako, hakuna shida. Vijana wadogo hao. Wanakuita nani?
Yes.
Pius. Na bwana mmoja alikuwa anaitwa Pius Mwilu. Mchungaji huyo. Hebu msalimie wale pale. Kiti hapo wanakuita nani?
Naitwa John.
John, asante. Jina kubwa sana. Yohana, kuna Yohana Mbatizaji. Kiti hapo. Haya. Huyu kaka huyu. Hebu nisalimieni nyinyi wawili. Salamu ya Mungu. Salimieni. Hii dunia tunaishi muda kidogo tunaondoka. Wananiita Salim. Wewe wanakuita nani? Jackson, asante. Pata kiti pale. Pata kiti tu. Usiwe na wasiwasi, tunafunzana tu, hata hakuna vita wala wanakuita nani?
Saimo.
Saimo. Tenda upumzike pale. Kiti kingine hapo hivyo. Kujeni hapa nyinyi wawili. Kujeni hapa. Kiti kingine hapa mashaka. Changamkeni, changamkeni. Kiti hapa nataka ya watu wawili. Tafadhali. Njoni, njoni Simon. Simon na nani? Dakika mbili tu. Nauliza swali moja moja, alafu tunafundishana hivyo. Na kama uko na swali usikae hapo, njoo uulize swali.
Wape kiti hapo. Mpe Saimo kiti hapo. Kiti Saimo, sio lazima uulize swali. Sio lazima uulize swali. Sije ukaogopa ukaona ati lazima uulize swali. Hapana, sio lazima. Tulia hapo. Kaka wewe uko na swali sasa? Umepata swali? Ningependa kuuliza kwa sababu sisi Waislamu kwanza tunasema manabii wote ni Waislamu. Ibrahimu ni Muislamu, Ismaili ni Muislamu, Isaka ni Muislamu. Maanake Mungu alilete dini moja duniani, hakuna dini ya pili Mungu amelete duniani. Amelete dini moja ya Uislamu, na wanadamu wote wanatakiwa wawe Waislamu. Na Muhammad ndio mtume wa watu wote, ndio mtume wako Mkisii, ndio mtume wako Mjaluo, ndio mtume wako Mluya. Nabii wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio nabii aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Waislamu tunakuambia ukienda haja kubwa, haja ndogo, utumie maji, kwa sababu maji ndio usafi. Unaambiwa usile nguruwe, usikunywe pombe, kwa sababu Mungu ameharamisha pombe. Usivute sigara, ina madhara katika mwili wako, Mungu ameikataza. Wachana hizi vitu chafu chafu. Sasa kama uko na swali yoyote uliza.
Niko na swali.
Asante, ubarikiwe.
Wamesema nyinyi mnaabudu sio siku ya Friday ndio mnaenda kanisa
Hakuna Muislamu anaabudu Friday peke yake.
peke yake.
Ukiona huyo Muislamu anaabudu Friday peke yake, labda anataka mawaidha sana. Tutampa mawaidha kwa sababu hakuna Uislamu wa kuabudu Ijumaa peke yake. Muislamu ni sala tano kila siku.
Kila siku.
Kila siku ya Mungu. Maadamu umeamka na umepumua hewa ya Mungu, unaabudu mara tano kwa siku. Na kuna zingine bado unaongeza zinaitwa sunna. Sio hiyo tano tu peke yake, tena unaongeza ingine zinaitwa sunna. So kwa siku
Na kuulize, Yesu alifanya siku zote kazi. Siku gani alipumzika?
Yesu hajapumzika siku yote, wala hakuna andiko inasema Yesu alipumzika. Hakuna. Hiyo ni stori za watu. Utapumzika namna gani na huna kakitu kwa mfuko?
Sio za watu.
Mwenye anapumzika ni yule ana doo zake. Ukisikia utapumzika Monday na wewe una pesa yako, una tatizo, basi wewe pumzika.
Siku zake.
Hiyo ni kupenda kwako. Lakini hakuna mahali Mungu anakuambia ati upumzike hii siku, hakuna. Mungu anakuambia fanya kazi siku zote.
Siku zote.
Tafutia watoto riziki, wacha watoto wakule. Lakini wewe ukisikia wewe unajiweza, uko na pesa yako, unaweza pumzika hata wiki moja ukaenda Mombasa ukakula raha zako. Hiyo ni kupenda kwako. Lakini hata hiyo raha ukienda kukula bado unamwabudu Mungu, ufanye ibada. Hii mambo ya kusema ati Mungu alipumzika siku ya saba, kwanza huyo Mungu ambaye anayepumzika hatuwezi kumwabudu sisi Waislamu, kwa sababu Mungu tunayeabudu hachoki wala hasikwi na wala halali. Mungu hachoki. Sasa atapumzika namna gani Mungu? Mungu ukiamka saa 9 ya usiku anakusikia, saa 7 anakusikia, wakati wowote Mungu anakusikia. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu ambaye hachoki wala halali. Qur'ani 2:255 msomee aya. Asiseme nasema maneno yangu kwa mdomo tu. Sikiza Mungu tunayemwabudu sifa zake. Safiri kama charani, muda naona unakimbia.
Qurani 2:255 inasema Mwenyezi Mungu
55. Sikiza, Mwenyezi Mungu
hakuna mola ila yeye,
hakuna mola mwingine isipokuwa yeye peke yake. Maana yake tunaabudu Mungu mmoja, sio wawili au watatu, na maombi yetu yanaenda direct kwa Mungu, haipitii kwa Muhammad wala haipitii kwa Yesu, haipitii kwa yeyote. Tunaabudu Mungu direct. Mimi na communicate na Mungu direct. Malizia
na ndiye mwenye uhai wa maisha,
tena, huyo Mungu ndio mwenye uhai wa maisha, tena anasimamia kila jambo.
msimamia kila jambo.
Mungu, sikiza, Mungu hasinzii,
Kusinzia hakumshiki wala kulala.
wala Mungu halali. Mpe microphone. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu sisi Waislamu, hasinzii wala halali, ndio sifa za Mwenyezi Mungu wa haki, wala hachoki. Mungu atachoshwa na nini? Huyo ndio Mungu anayefaa kuabudiwa na ndio Mungu wako ambaye unafaa kumwabudu, lakini umemwacha. Na anasema umwabudu kila siku, lakini wakati hiyo unamwabudu kuna kitu anakuambia.
Kila
Qur'ani 3:102.
Ani 3:102 Inasema Qur'ani 3:102, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
102. 102 Surah Imran. Enyi mliamini, muabuduni Mwenyezi Mungu kama inavyopaswa kumwabudu, yani mche Mwenyezi Mungu kama inavyopaswa kumcha.
wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Wala mpe microphone. Mungu anasema wala usijaribu kufa hapa duniani, kwa sababu alikuleta hapa utakufa. Usijaribu kufa mpaka ukuwe kwanza Muislamu. So ukikufa kama wewe sio Muislamu una hasara, na ndio hiyo hasara hatutaki tena kubwa kubwa zaidi.
Kubwa kubwa,
Ndio tunakuleta kwa Uislamu ndio usipate hiyo hasara, kwa sababu ukifa kama wewe sio Muislamu utaenda mahali pabaya ambao ni motoni. Lakini ukifa kama wewe ni Muislamu, Mungu amekuahidi utaingia mahali inaitwa paradise. 40 40 Qur'an. Hiyo ndio faida ya Uislamu.
40 40 Qur'an.
Qur'an. Na alafu kuna maswali mimi huwa najiuliza, kwa sababu unaweza pata wewe umeoa na sijui kitabu gani ilikuambia uoe. Kitabu ambayo inafundisha watu waoe ni Qur'ani peke yake, na hiyo naweka challenge hapa. Hakuna kitabu kingine kinafundisha watu waoe, kwa sababu kwanza wewe ukisema wewe unamfuata Yesu, Yesu hakuoa. Sasa wewe unaoa unajifunza kwa nani? Na unaoa kwa sunna ya nani? Usiniangalie kwa uso, kwa sababu pia Paulo ambaye pia mnamwamini Paulo hakuoa. Sasa wewe utakuwa unaoa unamfuata nani? Sikiza habari wewe, utakuja huko, hiyo ni nyingine. Watu ambao wameruhusiwa kuoa Waislamu na ikawekwa utaratibu, na nitakuonyesha. Sikiza habari wewe.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya, mtu yeyote anayefanya ubaya atalipwa sawa na hayo mabaya yake, kama hataacha. Malizia.
na afanyaye wema
Na yeyote anayefanya matendo mazuri, awe ni mwanaume au mwanamke, naye sharti lazima awe ni Muislamu.
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Atafanyaje?
basi hao wataingia peponi.
Hao wataingia peponi, ndio inaitwa paradise. Mpe microphone. Muislamu peke yake ndiye anaambiwa ataingia paradise akifanya matendo mazuri, kuishi na jirani yako vizuri, kufanya ibada namna inavyotakana, kutoa sadaka. Sadaka unawapatia maskini. Ukiona mtu hajiwezi unamsaidia. Hiyo ndio sadaka nzuri, ndio anakuombea dua kwa Mungu. Pata vizuri eh? Ndio hiyo Uislamu. Na kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni ngapi? Ni moja. Na unaamini Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mungu. Hiyo peke yake unakuwa Muislamu. Na unaamini manabii wote, kwa sababu sisi hatubagui manabii wa Mungu, unakuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu, ya pili ni sala. Unafunzwa namna ya kusali, mwalimu yuko mwenye kukufunza. Unaanza kufunzwa hapa msikitini, sio mbali, hapa hapa unakuja kama ni 30 minutes peke yake, unafunzwa, unamaliza, unaenda shughuli zako, kazi yako. Ikimaliza mwezi moja mbili, wewe pia unakuwa ni mwalimu, unaweza kujiswalisha vizuri. Ndio uzuri wa Uislamu hiyo. Na ukifa hakuna mambo ya kukupeleka mochari, kukuvalisha suti, kukuweka kwa sanduku, hapana. Ukifa unafungwa na kitambaa nyeupe, unazikwa. Ndio Uislamu hiyo. Hakuna uzito, Mungu hajaweka uzito katika dini.
sio kama nini,
Weka maiki nikusikie.
sio kama Wahindi. Unajua Wahindi kazi yako ni kuchoma kuweka kwa moto ama
Kuchoma mwili kwanza ni haramu hiyo.
hiyo ni haramu.
Ni haramu katika Uislamu kuchoma mwili, wala kuchoma mwizi ni haramu katika Uislamu.
Ehe.
Kazi ya kuchoma hiyo ni ya Mungu peke yake. Mungu ndiye anaenda kuchoma watu na moto wa Jahannam. Sasa wewe hauwezi kuchoma hata mwizi. Muislamu hawezi hata kuchoma mwizi kwa sababu ni haramu. Ni haramu kuchoma binadamu mwenzako, hiyo imeharamishwa katika Uislamu. Hiyo ni kazi ya Mungu, ndiye ataenda kuchoma watu siku ya Kiyama, siku ya mwisho, awaingize motoni, wengine waingizwe peponi. Kazi ya kuchoma binadamu haijaruhusiwa katika Uislamu, ni taratibu zimewekwa. Ukipata mwizi katika Uislamu, anashikwa, anapelekwa kwa kadhi. Kwanza anachunguzwa ameiba kwa sababu gani. Inawezekana ameiba kwa sababu watoto wake wamelala njaa siku tatu. Kama ni hiyo, anapewa kazi na anapewa chakula, watoto wanalishwa. Lakini nyinyi mkipata mwizi msachoma, haujui hata ameiba kwa sababu gani. Lakini akionekana ni tabia amezoea, ndio anakatwa mkono kwa sheria ya Kiislamu.
Yaani Uislamu haina mambo ya kurashirasha. Muislamu inaenda kwa utaratibu na sheria zake. Lazima iangalie huyu mtu anafanya hivi kwa nini. Pata vizuri eh? Ndio naambiwa hata ukiona kijana ametamani labda mtoto wako msichana nini, uone wanaenda nini, wanaambiwa muwaozeshe. Yaani mjue vizuri hawa waozeshe wasije wakazini wakafanya zinaa, kwa sababu zinaa nayo inaleta ufukara. Yaani zinaa inaleta umaskini. Hii zinaa watu wanafanya. Ehe, umeelewa eh? Uko tayari kuwa Muislamu au bado? Kuwa Muislamu ni hiari yako, hakuna mtu anayekulazimisha. Hiyo inatoka kwa roho yako. Ukitaka unasema niko tayari, kama hutaki tunaenda kwa mwingine. Uko tayari au una swali ya ziada?
Sio sahi.
Sio sawa.
Najua ni kwenda pole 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 pole.
Haya, kuna kitu Uislamu imekataza, Qur'ani 5:90, alafu niende kwa huu mwingine, maana hiyo kitu naona inasumbua watu sana. Qur'ani 5:90.
Qur'ani 5:90,
Sikiza habari, naona walimu wameingia. Ehe, 5:90.
Suratul Maida 5:90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi
Naam. Ehe. Enyi mliamini, bila shaka, sikiza, ulevi na kamari, tulia, ulevi wowote, uwe ni ulevi wa Tusker, uwe ni ulevi wa chang'aa, ulevi wowote Qur'ani umeambiwa imekatazwa.
na kamari
Sio ati unasema imara kama simba, ati wewe unakunywa bia unakaa kama simba, wakati unaenda ukijiendea haja ndogo. Simba gani anajiendeaga haja ndogo? Alafu unatembea miguu yenyewe unashangaa huyu mtu imefanyika nini, anakuambia imara kama simba. Pombe yote ni haramu. Tena kamari, betting hii watu wanafanya ya mpira ya nini, unaambiwa ni haramu. Yaani wewe unawekelea shilingi 10 ukule milioni 20. Nani anakuambia? Yaani wewe uwekelee shilingi 10 ukule milioni 20. Kwani uko na bahati gani duniani? Hakuna vitu vya bure. Unaambiwa ufanyia kazi hizo mambo za kamari utafilisika bure. Malizia chini.
na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kutazamia kwa mishare,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli, maana yake kwa waganga. Uislamu ni umeharamisha watu kwenda kwa waganga. Ukipata shida rudia kwa Mungu. Malizia
yote haya ni uchafu,
yote hayo. Ulevi unaambiwa ni uchafu, kwa sababu ulevi ndio unaanzisha maasi sana. Ukinywa pombe unaona mlembo, ndio hivyo unanunua nini, mnaenda kuzini, unazaa mtoto, watoto mnaachilia kwa street, unasema ni chokorati, hana baba hana mama. Hakuna mtoto hana baba hana mama, baba yake yuko, mama yake yuko, ni hawataki kuchukua majukumu, ni makosa. Ulevi umekatazwa. Malizia
ni katika kazi ya shetani.
hiyo ni katika kazi ya shetani. Malizia basi.
Basi jiepusheni navyo.
Mpe microphone. Mungu anasema ulevi uachane nao kabisa. Kisikia unataka kunywa, kunywa maziwa. Sawa eh?
Sawa.
Ama ukunywe chai ama maji, sawa eh? Ndio unaona tukakuwekea maji hapo, sawa eh?
Sawa.
Ah, mpe huyo kijana sasa.
Kweli kweli. Asante.
Ah, mpe huyo kijana. Kaka umesema wanakuita nani?
Yes.
Pius, asante sana, ubarikiwe Pius. Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, ubarikiwe sana. Je, kuna swali ungependa kuwauliza Waislamu? Tunafunzana na ama kaka zangu, ambia mambo ya pombe nini hizo wachane nazo na kamari. Je, wewe uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi sina swali, lakini nikienda nikijitayarisha nitakuja na maswali. Sikuwa nimejitayarisha, nilikuwa napita tu.
Oh, ulikuwa unapita tu.
Nikasimama tu nisikize.
Oh. Na umesema wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante. Unasemaje na mimi nikuulize swali moja ama mbili?
Waweza niuliza tu.
Naweza kukuuliza. Asante. Swali yangu ya kwanza, unamjua Muhammad? Muhammad unamjua?
Bana.
Umjui? Umewahi kusikia?
Mimi nasikia kwa dini ya Kiislamu.
Nasikia kwa dini ya Kiislamu. Asante. Sikia Muhammad ni nani? 48:29 Qur'an.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad, mpe microphone. Kumbe kuanzia leo umejua Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante. Kama ni mtume wa Mungu ametumwa kwa nani? Qur'ani 7:158. Kazi yetu tumfikishie tu hiyo. 58.
7:58 inasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Naam. Ehe. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, mpe maiki. Mpe maiki. Wewe ni mtu.
Mimi ni
Aya, sikiza sasa habari. Sema hakika mimi.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mpe microphone. Kumbe mtume wako na mtume wangu ni Muhammad.
Mohamed.
Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote, watu weusi na watu weupe. Huyo ndio mtume pekee yake ametumwa kwa ajili ya watu wote. Hawa mitume wengine wametumwa kwa watu wao na kabila yao, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwako wewe, ndio mtume wako. Anipata?
Yaani nimekupata.
Asante. Swali ya pili ambayo ni swali ndogo. Sisi Waislamu tukienda haja kubwa haja ndogo huwa tunatumia maji. Nyinyi Wakristo mkienda haja kubwa haja ndogo mnatumia nini? Mmefundishwaje kanisani au katika Biblia? Manake hakuna binadamu aendi haja kubwa wala aendi haja ndogo. Sasa sisi katika Uislamu tumefunzwa ukienda haja kubwa haja ndogo tumia maji. Sasa nyinyi Wakristo mmefundishwa namna gani?
Huwa tunatumia tishu.
Huwa mnatumia?
Tishu.
Kuna mahali Biblia inasema watu watumie tisho? Manake tisho zimekuja juzi juzi.
Hapana.
Hakuna. So ni yenu mmeweka ya tisho. Hivi nikuulize, saa hii ukienda nyumbani na unaona uko mchafu mchafu, utachukua tisho ujipanguze ukalale ama utachukua maji uoge ukalale?
Utachukua maji.
Kwa nini usichukue tisho?
Hapana, huwezi ukachukua tishu.
Kwa sababu tisho haitoi nini? Haitoi nini?
Si ya kupanguzia mikono.
Kumbe tisho haitoi uchafu, si ndio? Tisho inatoa uchafu.
Kwa mikono huwezi ukatolea uchafu hivyo.
Asante. Kama kwa mikono huwezi katoa uchafu na tisho, na je katika zile sehemu maalum zile ambao umetumia utatoa kweli uchafu ishe na tisho?
Ndio huwa ndio tunatumia.
Lakini uchafu haishi. Ndio naambiwa utumie maji. Biblia inasema utumie maji, Qur'ani inasema utumie maji, kwa sababu maji ndio inatoa uchafu. Tisho haiwezi kumaliza uchafu. Ukifatumia kule unapangusa, ukipanguza bado umeacha uchafu, lakini ukitumia maji ile uchafu yote inatoka. 9:10 Waibrania, tumpe maziwa kidogo tu. Ndio nawaambia mkisoma hii mambo utafuata ukweli mahali uliko. 9:10 Waibrania.
9:9-10 Waibrania.
Waibrania aone vizuri huyu. Kuanzia leo akienda haja atumie maji, kwa sababu Biblia inasema utumie maji, Qur'ani inasema utumie maji, kwa sababu tisho haimalizi uchafu. Na hivi karibuni tisho labda itakuja kupigwa marufuku, sijui mtatumia nini, kwa sababu nylon sasa imepigwa marufuku. Huwezi jua atakayekuja akipiga tisho marufuku utatumia nini? Lakini hakuna binadamu atakuja duniani apige marufuku maji, atokei wala hapatikani. Manake maji lazima ipatikane, lazima watu watumie maji. Sikiza habari 9:10, badilishe.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Ni sheria ya jinsi ya mwili tu. Ehe.
vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
Mpe microphone. Tunaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, si ndio? Ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Na kutawadha, kutawadha maana yake ni kunawa, na kunawa kwingine na kwingine. Maanake kuna Githurai na Ruben, si unajua hivyo? So kuanzia leo ukienda haja lazima uwe unanawa Githurai na Weka maiki nikusikie. Na Na watu wakikuona unaenda kwa haja na mtungi ya maji watajua wewe umekuwa dini gani?
Ruben. Islam.
Kumbe Biblia inakufunza uwe nani?
Eh?
Biblia inakufunza uwe nani?
Islam.
Na unafanya nini huko? Unaona? Mpe huyu wa mwisho. Na kesho ukuje, manake tunamaliza Sunday inshallah, Mungu akitujalia. Haya kaka, na wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa George.
George. Asante sana, ubarikiwe. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Asante, ubarikiwe. Swali yako?
Niko na swali.
Asante, uliza nisikie.
Naamini Wakristo na Waislamu tunaamini Mungu mmoja, sio? Si wote tunaamini Mungu mmoja? Sio?
Hapana.
Kwa nini? Nipe jibu.
Kwa sababu moja. Mpe huyo Qur'ani 112 anza moja. Mungu wetu wa Islamu ndio huyo, sifa zake. Haiwezekani tu tunaamini Mungu mmoja na hatufuati vinendo inavyotakana. Hatuamini Mungu mmoja. Mungu aliyetuumba ni moja. Kama ni hiyo hiyo nakubali. Lakini Mungu unayemwamini na anayemwamini wawili tofauti. Lakini Mungu aliyetuumba mimi na wewe ni mmoja. Qur'ani 112 anza moja.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Sema. Mpe microphone. Sisi Waislamu tunaambiwa Mungu ni ngapi?
Moja.
Na nyinyi Wakristo mnajua Mungu ni ngapi?
Ni mmoja, lakini Kuna vile tunafuata, kuna Roho na kuna Mwana.
So ni watatu katika moja, si ndio hiyo?
Ni watatu, lakini kuna yule king, the supreme being, yani yule mkubwa zaidi.
Sasa hiyo imani sisi hatuna, ndio nikakwambia tuamini Mungu mmoja. Malizia, sikia sifa ya Mungu wetu.
Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Eh. Mpe microphone. Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa, maanake Mungu wetu hana mtoto. Na je, Mungu wenu?
Niulize,
Kabla hujauliza, nataka nimalize kwa ndio nikuonyesha tuabudu Mungu mmoja. Mungu wenu ana mtoto?
lazima kuna mtoto juu.
Tunaona. Ndio nikakwambia in short, hatuabudu Mungu mmoja, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mtoto, ako na viumbe. Sisi ni viumbe wa Mungu, Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad kiumbe cha Mungu. So Mungu tunayemwabudu hana watoto, ana viumbe. Lakini wewe unaabudu Mungu ambaye ni mzazi aliyezaa. So ni vitu mbili tofauti. Sisi tunaamini Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Mungu wetu sio mwanaume wala sio mwanamke. Uliza swali sasa.
Umesema mna kuna Mungu mmoja, sio?
Sisi tunaamini Mungu mmoja.
Hata sisi tunaamini vile, lakini kuna kitu moja hapo, kuna utofauti kidogo tu.
Lete hiyo swali, ndio nataka nikupe walimu. Time ndogo hapa na wajalamba mpaka Ali.
Kama wewe ni kiumbe cha Mungu, kwa nini usikuwe mwana wa Mungu?
Na hiyo ndio swali yako. Asante sana. Haya, Sheikh Ali, dakika 5. Oh, basi wewe utalamba kesho. Haya, kama wewe ni kiumbe cha Mungu, kwa nini usiwe mtoto wa Mungu? Ustadhi Idris, swali yake nzuri huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammadin bin Abdillah Muhammadun khatamul anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu, wewe ndio uko na maiki sio?
Ndio.
Na swali hili ni lako. Umeulizaje vile?
Nimeuliza, mmesema Mungu hana mwana kwenu.
Ndio. Mbona umebadilisha? Yaani mimi nilikutega ili nijue uaminifu wako katika kuuliza maswali.
Sawa, wacha basi, nilikuwa nataka kukuprolong, lakini wacha tu nirudi kwa swali.
Rudi vile vile ili tuweze kushughulika mahali ambapo unauliza.
Nimesema kama wewe ni kiumbe cha Mungu, kwa nini usikuwe mwana wa Mungu?
Ndiyo. Ulikuwa umesema mtoto wa Mungu ama mwana wa Mungu? Maana tuko makini.
Mwana na mtoto si
Ni vitu viwili tofauti.
kivipi?
Mfano, kuna watu wanaitwa wanamichezo, si ni kweli? Mwanandondi, mwanasiasa, siasa inazaa.
Ati?
Kuna watu wanaitwa wanasiasa, ushawasikia?
Nawasikia.
Siasa inazaa.
Aha.
Ushawahi kusikia wanaojiita watoto wa siasa?
Bado.
Hivyo ni viswahili viwili tofauti. Mwana na mtoto ni vitu viwili tofauti. Mwana inaweza kuwa sifa ya kile unachokifanya. Mfano, mwana muziki, kwa sababu we kazi yako ni muziki, lakini hujawahi sikia mtoto wa muziki. Sisi sio watoto wa Mungu. Mungu hana haja ya kuwa na watoto. Mungu watoto wafanyie nini? Wewe ndio una haja ya kuwa na watoto, kwa sababu ukizeeka kuna vitu ambavyo vitakushinda, utahitaji msaada kwa watoto wako. Lakini Mungu hana sifa ya uzee na hahitaji chochote kupitia kiumbe. Hana haja ya watoto na mpango wa kuwa na watoto Mungu hana. Umeelewa ndugu yangu?
Nimekuelewa, lakini kumaanisha mtoto na mwana ni kitu tofauti.
Hiyo lakini ndio vitu viwili tofauti sana.
So nipe maelezo ya mtoto na maelezo ya mwana.
Mtoto mfano, wewe uko na mtoto saizi, umefikia wakati wa kuoa kaka.
Nimeoa lakini bado sijakuwa na mtoto.
Sasa swali hilo litakuwa gumu kwako. Hebu subiri kidogo, fanya mambo ya kueleweka upate mtoto, kisha ndio utajua tofauti kati ya mwana na mtoto, kwa sababu saizi bado hujaoa, ni mzigo kwako. Umeelewa? Lakini tofauti kubwa sana. Mfano sasa, Labda tuingie kwa Biblia, kuna mahali ninapenda sana hapo, mimi najua ndio unapotaka kwenda. Sasa kabla uende, mimi nifike 3:16 Yohana. Hapo mimi ndio najua unataka kufika hapo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Aha. Asante. Aha. Mpe. Hapo imetajwa mwana ama mtoto?
Nimetaja mwana.
Mwana. Asante sana. Sasa kwa imani yenu, huyo mwana hapo anazungumziwa nani?
Huyo ni Yesu.
Ni Yesu. Nani kakuambia aliyezungumziwa hapo ni Yesu?
Ni kulingana na maelezo.
Haya maelezo, mrudie tena maelezo. Ukiona neno Yesu, simamisha hapo, tufunge mkutano. Twende baba. Yaani mimi nilijua utafika maeneo hayo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Bali mpe neno Yesu, umelisikia hapo?
Sijalisikia, lakini
Hii lakini ndio maana makanisa yanakuwa mengi kila kukicha. Watu wanaongeza majumba ya ibada kwa sababu lakini.
mwenye
Katika Biblia neno lakini usiongeze. Ikiwa Mungu keshasema, wacha kuongeza kitu kinaitwa lakini. Kwa mujibu wa Kiswahili cha Watanzania, neno lakini ndio mwanzo wa ubishi. Ukishaweka lakini tu hapo sasa wataka kubishana.
na huyo mwana alikuwa nani?
Aha, huyo mwana alikuwa nani? Kitabu cha Yeremia 31:9.
31:9 Yeremia.
Sikiliza vitu, twende. Anauliza sasa, kama hapa hakutajwa, anamkusudia nani huyo mwana? Shughuli yetu sisi ni mtoto, lakini mwana hatuna shida. Twende.
Watakuja kwa kulia
Kuna watu watakuja kwa kulia, ndiyo.
na kwa maombi nitawaongoza,
Kisha watu hawa watakuwa wakiomba maombi. Juu ya maombi yao Mungu mwenyewe anasema nitawaongoza. Twende.
nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Aha. Tena hawa watatembea katika njia ambayo ni nyoofu, yani njia imenyooka. Teremka kwenye hiyo njia sasa, yani humo hakuna vigingi barabarani, njia nyeupe, teremka.
Katika njia hiyo hawatajikwaa. Maana mimi ni baba wa Israeli
Ndiyo. Mungu anasema yeye ni baba wa Israeli. Ndiyo.
na Efraimu
Nani? Aha. Aha.
ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndio huyo. Anaitwa nani huyo?
So mwana ni Ibrahimu.
Hajasema Ibrahimu. Anasema Efraimu. Huyo ndio ametajwa, sio Yesu. Yaani nyinyi mbona mnampachika Yesu kila mahali? Yaani kuna mahali hatoshei, watu wanambana tu hapo hapo. Ukiulizwa mtoto ni Yesu. Mbona hivi?
Unajua tunasema hivyo kwa sababu ukisoma hiyo kitabu cha Yohana, Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ndio. Kabisa.
Na ndio maana tunasema ukisoma pale, yeye ni after Yesu Kristo wakati alisulubiwa akabaki akinena injili ya Yesu.
Hilo andiko ndugu yangu ya 3:16.
Ndio maana
Mimi nakuambia kweli kwamba hilo andiko si la kweli. Wewe unasemaje? Hilo andiko hilo, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
sasa unasikia
Hilo andiko si la kweli, ni andiko la kuchakachua. Unasemaje?
tunauliza
Uliza.
hapo, amesema rudia tena, tusome, rudia hapo mwanzo, hapo laini ya kwanza.
Arudie wapi? Laini ya kwanza katika andiko gani tukusaidie?
Kwa hiyo hiyo John
John, laini ya kwanza rudi. 1:1.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie.
Ehe. Ndio. Asante. Ndio. Ehe. Asifanyeje?
hapo amesema akamtoa mwanae pekee.
Ndio.
So alimtoa mwanae pekee. Ni nani huyo alimtoa mwanae?
Ni Efraimu kwa mujibu wa Biblia. Mpe tu maiki, mrudishie maiki. Aliyetajwa hapo ni Efraimu.
So mwenye alikufa ni huyo unasema ama ni Yesu Kristo?
Hapo haijazungumzia kufa. Andiko linasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, si ni kweli? Hata akamtoa mwanae pekee. Hivi ukisikia neno pekee kwa mujibu wa Kiswahili kuna mwingine?
Mwanae hapo hata hatupatani, sijui kwa nini hatupatani.
Hatupatani kwa sababu hii.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee.
Na wewe, mimi nasema ni Yesu.
Wewe ndio unasema ni Yesu. Biblia imesema ni Yesu?
Na hapo anasema ni mwenye unasema ni wapi anasema?
Mimi sijasema, nimetoa andiko katika kitabu cha Yeremia 36 31:9, ametajwa Efraimu, na wewe umeweka neno Yesu. Sasa tukurudishie wewe, aliyekuambia mtoto pekee ni Yesu nani? Unaona kazi hiyo?
Lakini
Sasa nakurudisha katika lugha. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee.
ndio
Ukisikia neno pekee, kuna mwingine
mwanawe pekee. Sasa hapo ndio tuko na utofauti kabisa.
kabisa.
Sijui
Yaani hapo lazima tuchanganyikiwe, wapatikane watu wakuja kutuchanganua.
sasa wewe niambie sasa nirudie tena unieleze mwanae pekee ni nani?
Kwa mujibu wa Biblia imetajwa Ibrahimu, na wewe kwa ulimi wako ukasema ni nani?
Na sasa nisomee hiyo verse, nasema ni huyo huyo huyo
Arudisha hiyo kitabu cha Yeremia 31:9. Twende 9.
31:9.
Yeremia hajawahi, yaani huyu tangia ameumbwa na Allah leo analipata andiko kama hilo, na kuna mengi ya namna hiyo tutakuonyesha.
Yeremia
Twende.
31:9 inasema, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Ndio. Aha. Ndio. Teremka. Asante. Ndio. Katika hiyo njia hawatajikwaa. Teremka.
Maana mimi ni baba wa Israeli na
Ndio. Aha. Nani? Ndio. Aha.
Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Huyo ndio kifungua mimba cha Mungu kwa mujibu wenu. Mpe maiki. Ametajwa jina nani?
Ibrahim.
Aliyekuambia Yesu ni mtoto pekee wa Mungu nani?
Wacha nirudi nyuma kidogo.
Wewe twende mpaka nyuma unakotaka.
Kukisoma hii Biblia kuna New Testament and Old Testament.
Ndio.
So mwenye ametajwa pale ni mwenye alikuwa BC, before Christ.
Ndio maana mimi nikakwambia,
Sasa huyo ndiye alikuwa wa kwanza kulingana na
ndio nikakwambia kijana, hilo andiko si la kweli. Na mimi nasema si la kweli. 6:9 Mathayo. Nikuonyeshe vitu wewe. 6:9 Mathayo. Hilo andiko ni la kuchakachua. Tunarudi sasa katika maandiko.
6:9
Kwa mujibu wa andiko hilo inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa mujibu wa andiko hilo, Mungu ako na mtoto mmoja tu ambaye ni wa pekee, ambaye hakutajwa. Sasa nakuonyesha watoto wengine, kisha uliangalia andiko lililotoa na lile lililotoa mwanzo, je, anaenda sawa? 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo inasema 6:9, basi nyinyi salini hivi:
Ndiyo. Yesu anatamka kwa ulimi wake, anasema basi nyinyi salini hivi. Ndiyo.
Baba yetu uliye mbinguni.
Mpe. Anasema nani? Mpe maiki. Umesikiliza andiko?
nimesikia
Amesemaje hapo Yesu?
Baba yetu aliye mbinguni.
Akisema baba yetu, bimaana wao wanafunzi pamoja na yeye ama yeye peke yake.
Na
Yaani hapo angekuwa ni baba yake peke yake, angesema salini hivi, baba yangu uliye wapi? Lakini akajumuisha pamoja na wanafunzi wake akasema baba yetu, bimaana ni wingi ama mmoja. Umeona? Ndio Mungu anakataza habari hiyo ya kuwaita watu kwamba Mungu ako na mtoto. Sikiza kauli ya Qur'ani sasa, imalize kazi katika sura ya 19 aya yake ya 88. Sasa hapo Mungu anakuja kulainisha mambo.
19
Twende 88 Qur'ani.
19:88 inasema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Kamua tufuke. Ndio. Aha. Mpe kijana wangu maiki. Kuna watu Mungu anawavisha cheo kikubwa, cheo cha maana. Yaani ukitembea mtaani una cheo kikubwa. Amewaita watu gani hapo? Hebu mpe arudie, hajasikia hiyo. Twende. Rudia.
Na makafiri husema
Hebu mpe. Nasema kuna kauli za watu wanasema, na Mungu amewapatia cheo kikubwa. Ukipita barabarani unajiona we dume. Mungu amewaita watu gani?
sema makafiri.
Amesema, na hapo umekuwa mpole. Hapo kwa makafiri. Hapo umetulia kabisa ukasema hapa kwa makafiri, hapa acha nitulie. Amewaita akina nani?
Hapo huongei. Mimi nataka kusikia sauti yako. Amewaita nani?
Amewaita makafiri.
Sauti kubwa kama hii. Hebu sikia hao waliopata cheo kikubwa hicho wamesema nini? Mpe amalize. Aha.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Mpe sasa. Kumbe Mungu amewavisha cheo kikubwa cha namna hiyo kwa sababu kuna kauli wamesema. Hiyo kauli ni gani? Ametulia hapo kwa makafiri hapo.
Makafiri.
Ili waitwe makafiri, kuna maneno walisema. Walisema maneno gani? Hapo rudia tena mpaka ni hapo. Mimi najua leo hutaisema Yesu ni mtoto wa Mungu kwa sababu hicho cheo hicho unakiogopa sana. Teremka.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Mpe sasa. Hao waliovishwa hicho cheo wana kauli yao, wamesema nini?
Mungu
Usiseme hiyo kauli, hiyo inamchukiza Mungu. Teremka, maliza, usikie kauli ya Mungu vile anakasirika na maneno hayo.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa,
Ndio, ikiwa utatamka maneno hayo kwamba Mungu ako na mtoto, wewe utakuwa umeleta jambo linalomchukiza Mwenyezi Mungu. Teremka.
zinakaribia mbingu kutatuka
Yaani hizi mbingu unazoziona kwa tamko lako moja tu la kumsingizia Mungu uongo kwamba ana mtoto, zinataka kupasuka mbingu hizo zituangukie sisi, kwa sababu umetamka kauli inamchukiza Mungu ya kusema Mungu ana mtoto. Teremka kwa ile tamko tu la kusema hivyo.
kwa tamkao hilo,
Twende.
na ardhi kupasuka
Hii ardhi inatarajia kutatuka vipande kwa sababu ya kauli yako. Twende.
na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Aha. Maliza. Ako na nani? Mpe sasa. Umesikia kauli ya Mungu?
ndio.
Ukitamka maneno kusema Mungu ana mtoto, Mungu anafurahi ama anakasirika? Kwa mujibu wa Qur'an. Wapi tena? Anakasirika ama anafurahi?
Hapo ni kama anakasirika.
Anakasirika. Sio ni kama Mungu anakasirika. Na huenda watu wanaishi kwa amani kwa sababu kuna watu tunasafisha haya maneno. Lakini tungekuwa hakuna mtu wa kuwasafisha, huenda Mungu angepata hasira akaja akaichana mbingu na ardhi, dunia iende, kwa sababu watu wanatamka nini?
Sema na mtoto.
Ana mtoto. Sasa kwa kauli hiyo, ndugu yangu, wewe uko tayari kumkasirisha Mungu?
Siuko, lakini wacha kwanza.
Hii lakini ndio tunaanza kubishana. Yaani usiweke neno lakini. Mimi nakuuliza wewe, uko tayari kumkasirisha Mungu?
Siuko tayari.
Kama huko tayari, kuanzia leo utaacha kusema Mungu ako na nani?
Na mtoto.
Usiseme kauli hiyo. Uko na swali lingine?
Niko na swali lingine.
Hebu maliza. Aha.
Kwa nini Mungu akaleta utofauti hivyo, kukawa na dini mbili, ingali kuwe na dini moja ambaye juu Mungu yeye ndiye aliumba kila kitu? Kwa nini kukawa na dini mbili? Kuna Waislamu, kuna Wakristo.
Dini mbili. E bana, mimi sijaziona dini mbili. Yaani katika kusoma kwangu sijaziona dini mbili.
Shida iko wapi?
Mimi nimeona moja tu.
Tofauti iko wapi?
Kumbe kuna ya pili.
Hapo ni hakuna, lakini
Mimi nasema kaka, yaani mimi nataka kupata elimu kutoka kwako.
ndio
Hii zunguka yangu yote dini niliona ni hii. Ni ngapi?
moja.
Sasa wewe kumbe uko na dini mbili. Kuna moja unaijua na nyingine unaijua, si ni kweli? Hebu tuwekee wazi dini hizo ni gani na gani?
Kuna Muislamu na kuna Mkristo.
Ukisema Muislamu unamaanisha mtu, ukisema Mkristo unamaanisha mtu. Hao ni watu. Tena kuna mbaniani na watu wengine. Ulichozungumza ni watu ama ni dini?
Nasema dini.
Dini sasa ni gani na gani?
Kuna hiyo Christian and Islam.
Aha. Sasa kwa mujibu wa sisi Waislamu tunakubali kwamba Uislamu ni dini na nyinyi
Wakristo pia ni dini.
ni dini. Labda tutoe ushahidi wewe na mimi kwa ajili ya watu hawa wanaotusikiliza. Wewe utoe andiko Ukristo dini na mimi nitoe Uislamu ni dini ya Mungu. Uko tayari kwa hilo?
Tafanya research, takuja nayo kesho.
Unaona? Hebu mpe yule kaka mwisho. Yule kaka mwisho nimsikie kwa sababu ya time. Kaka, hali yako ndugu yangu?
Swali.
Huna swali, mimi najua. Tusalimiane tu. Mzima ndugu yangu? Asante sana. Kwanza nakupongeza Kwa kuchukua muda wako kukaa hapo kusikiliza maneno ya Mungu. Je, katika yale tuliyozungumza ndugu yangu, labda kuna mahali tumekosea? Kwa sababu sisi ni binadamu na hakuna binadamu amekamilika. Binadamu wote tuna mapungufu. Labda